Hey, mimi naweza nikasema kitu alafu mkaja mkasema oh, kazi yake kusema hapa. Kuna vituko vikubwa, vituko vikubwa, hususani kina mama, mama zetu, dada zetu. Mkikusudia jambo unaweza ukamfanyia mtu action mpaka akaonekana kalifanya kweli. Mwanamke ana machozi ya ridhavu, machozi ya rizavu anayo mwanamke, machozi ya rizavu hayo anaweka tu, anaweza kulia wakati wowote akahisi kama kaonewa, na wewe ukamwonea huruma. Kwa ufisadi tu mtu analia. Kwanza nikuulizeni baadhi yenu, yale machozi mnayapata wapi nyie? Tena anaweza kalia na shingo akaeka, nimeonewa. Mahakamani mtu anaweza akatoa machozi, ambia hanijui mie, nakwenda kulia pale kwa hakimu, nitalia kwa hakimu. Hujalia we, kwa Mungu pia utalia kwa hakimu Mungu. Kwa hivyo anabinya, sijui anabinya pahala gani, anajibinya anajibinya. Ukimtizama unamwonea huruma, ama kweli inna kaida kunna adhim. Vituko vya wanawake vikubwa, mkitaka msitake, ndo maumbile yenu, kilichobakia mjirekebishe tu basi. Kwani tatizo wewe kwamba una vituko vikubwa? Nimesema mie, kasema Mungu. Haya, mchukie Mungu basi. Sasa kilichobakia tunawekana katika hali nzuri, turejee katika mustakabali mzuri. Mwanamke anaweza kalia pahala ukashangaa wewe. Anaweza akafanya jambo pahala halafu yakawa kama si yeye, na yule aliyokuwa hakufanya akaonekana yeye ndo msaliti. Sasa leo hali kama hii tunawaambia mashehe, walimu, wanasiasa, sijui nani, tunasema hali hii si kwa sababu ya Ramadhani tu. Jambo hili liondoke la watu kuhasimiana, kuwa na chuki, hawapendani. Turejee kama tulivyokuwa tukipendana zamani. Wallahi Mwenyezi Mungu atatupa nuru na mtaona baraka inavyokwenda. Leo baraka iko wapi? Imeondoka, hatuna baraka sio. Kila unachokigusa kimoto. Sasa hivi angalia, kaangalia watu walivyokuwa masokoni, madukani, mjini, wanavyofanya vitu vya ajabu ajabu. Kuna safari moja mwanamke mmoja alipoona kwamba mumewe kaongeza mke wa pili, yule bwana ana biashara ya kuchukua spare za gari. Akasema hizi spare zangu za gari naziweka, nikiwa na shida nitakuwa nauza. Akaweka ndani mwake. Yule bibi alipoona kwamba kashakerwa, maana hilo ndo kero kubwa kwa wanawake, bora uwe mzinifu we kuliko kuongeza mke wa pili. Si wote, wanawake wengine wanakuambia mume wangu bora ulivyooa, alhamdulillah, sikufikiria kama utaoa. Wapo hao, lakini je, wana idadi gani? Wana idadi gani? Basi mwanamke yule alipoona hali ndo ile, kashakuwa na moto mkali, alipiga simu polisi. Piga simu polisi. Halo, wapi hapo? Ala, mimi hapa na nyumba fulani kuna vitu vya magendo humu ndani, mume wangu ndo anoshughulika nao. Vitu vya magendo mume wangu kavitia ndani humu. Kwa hivyo nakuombeni njooni haraka. Watu wakatoka papa papa wakaingia ndani nyumba, ikazongewa nyumba ile, watu kuna nini? Na akaide, akajifanya kama hajui, akashtuka. Vipi tena? Maana ajifanya kama hamnazo. Kujitia hamnazo, kucheza ngoma atakayo. Nini? Basi ile we mama, alo. Mkasachiwa mle, zikaonekana zile spare za magari. Kuonekana zile spare za magari, ala, risiti zake ziko wapi, vitu vyake. Yule bwana hepu hepu kwanza kaanza kuwekwa ndani. Kaa ndani. Kaekwa ndani. Kachukua kiasi ya wiki moja yumo ndani. Jamani, hivi vitu vya halali, risiti zake sijui nimezipeleka wapi, lakini hivi vitu vya halali kwa sababu nimeviweka muda mrefu, havina matatizo. Hepu hepu jamani, nitizameni risiti zangu mpaka zikaonekana. Kuja kuonekana, anaambia mkeo ndo alotupa habari hizi. Haya, Ugandi hapo Maneno watu huzimii, halafu eti tusiyaseme haya, tuyaache tu watu wateseke tu kwa vituko kama hivi. Sasa hii ndo hali na haya ndiyo matukio. Kwa hiyo lazima matukio kama haya, mama zanguni, dada zanguni, ndugu zangu, tuwe na tahadhari, tusiwe na chuki kiasi hichi. Mume kakuacha, unahamaki, unamfanyia vituko. Kakuacha mume, unamfanyia vituko, na pengine kakuacha kwa tabia yako mwenyewe mbaya, utamzungukia, umpelekee sera, ana hivi ana hivi, kumbe chuki yako kwa sababu umeachwa. Na mwanamume hivyo hivyo, akiacha mwanamke atamfuatilia, hapati kuolewa. Mwanamke yule muhuni yule, mwanamke yule anazini yule, mwanamke yule yule ana hivi yule, aibu chungu mzima atamwagia mwanamke yule, ili asipate kuolewa, ili asipate kutulia, ili asipate kutengeneza maisha. Pengine hayo aliyokuwa nayo ni yeye yule mwanamume aliyosababisha hivyo. Hey, mimi naweza.